Jambo mtazamaji wa Tumaini Television, ninayo furaha kukuona wewe hujambo, mimi si jambo. Nikukaribishe sana katika kipindi cha Vijana Club, ambapo kwa siku hii ya leo kipindi cha Vijana Club kimetia nanga maeneo ya Mbagala Kizuiani, inazungumza na kina dada. Ni yapi ambayo wamepitia? Wamepitia milima na mabonde. Kufahamu mengi zaidi na kusihi mtazamaji, ambatana nami Edvesta Tarimo mpaka tamati ya kipindi. Mtazamaji wa Tumaini Television, kama ambavyo nimetambulisha kwa siku hii ya leo, tupo maeneo ya Mbagala Kizuiani, tunazungumza na kina dada. Yapo mengi ya kujifunza. Unajifunza wapi? Ni kupitia jukwaa la Vijana Club, ambapo kwa siku hii ya leo nayo furaha tele ya kukutana na kina dada. Akina dada hawa wanafanya nini na ni kipi ambacho wamekipitia? Tutafahamu mengi kupitia wao. Karibuni sana katika kipindi.
Asante.
Kwanza kabisa tumfahamu Najma ni nani?
Najma ni kijana mchakalikaji anojishughulisha na vitu vidogo vidogo.
Na wewe dada, tusikie kupitia kwako. Watu watazamaji wanapenda kufahamu kwamba wewe ni nani na nini hapa sasa unakifanya.
Mimi naitwa Amina Abdalla, ni binti mwenye umri wa miaka 20. Amina ni mtu ambaye, sema ni binti ambaye najishughulisha na biashara za ujasiriamali mdogo mdogo ili kukwamua familia yangu.
Tufahamu safari yako ya kujikwamua kiuchumi kupitia ujasiriamali wa hiki unachokifanya. Umeanzia wapi hasa?
Nilianza baada ya kumaliza shule. Baada ya kumaliza shule nilianza kujishughulisha na vitu vidogo vidogo kama kufanya biashara ya make napika vitafunio. Nilianza nikiwa na msingi mdogo. Nilipika mikate pale, maana nilipata ujuzi kupitia mama yangu, kwa namwangalia, kwa na mimi nikaiga kupitia kwake, nikawa najifundisha kidogo kidogo, mwisho siku nikaweza, nikawa napika vitafunio labda mikate, vitumbua, maandazi na vitu vingine.
Tufahamu safari yako, umeniambia kwamba umefikia kidato cha nne. Nini hasa kimekupelekea wewe kuishia kidato cha nne na kuamua kujikita kwenye mambo ya ujasiriamali?
Kama nilivyosema, mamangu ananisomesha mamangu na babangu waliachana. Jukumu hilo lilichukua yeye kunisomesha. Baada ya kumaliza shule, mamangu alipata ugonjwa wa stroke, alianza kupata mdogo mdogo, mara sijui mara pressure, mara nini, mara akaanza kusikia maumivu kwenye mguu na akapata nini, ugonjwa wa stroke. Baada ya kupata ugonjwa wa stroke ndo mimi kwangu ukawa mwisho hapo kusoma, na nikaamua kujishughulisha zile biashara ambazo alikuwa anazifanya yeye, sasa nikawa nazifanya mimi. Mradi tupate mahitaji ya nyumbani kama mfano kula.
Sasa tuangalie safari yako ya kushindwa kuendelea na masomo kutokana na changamoto ya mama kuugua na wewe kujikuta kwamba sasa wewe ndo inabidi sasa uchukue jukumu lile ambalo mama alikuwa analifanya, ukiwa unamuuguza mama pamoja na wewe kuangalia namna gani utaweza kuendeleza ile shughuli ya mama aliyokuwa anafanya uweze kuendesha familia. Hali ilikuwaje kwa wakati huo? Maana nimeona kwamba kipindi hicho kidogo ulikuwa hauna mwamko mkubwa sana kwenye biashara.
Hali ilikuwa ngumu, nilikuwa nafanya hivyo kidogo kidogo, napopeleka huko sehemu ambayo nilikupeleka ni kuna wateja wengi sana ambao wanahitaji vile vitu, alafu mimi napeleka na vidogo sana. Alafu ukiangalia iko iko kijani, yani faida hiyo ni ndogo, ndo inatusaidia nyumbani tunakula. Yaani mfano kama nishapika mfano labda kilo 2 nimepeleka, nauza, baada ya kuuza, baada ya kuisha ile narudi nyumbani napiga mahesabu, natoa mahitaji ambavyo tunatakiwa kuvinunua tena, kiasi kinachobakia ndo kinatumika nyumbani.
Dada, nirejee kwako, tufahamu safari yako ya ujasiriamali ilianzia wapi hasa?
Yaani safari yangu mimi nimeanzia mbali sana kwa sababu nilikuwa sina pa kuanzia kiukweli. Sijui pa kuanzia, sijui nafanyaje, lakini nashukuru Young and Alive baada ya kutufikia wakatupatia mitaji. Kwanza wakatufundisha elimu ya ujasiriamali. Baada ya kutufundisha elimu ya ujasiriamali tukapatiwa mitaji. Kwa hiyo mitaji iliyopatiwa hiyo hiyo ndo nikawa nazungusha. Nikipata kidogo faida nini nini nazungusha mpaka hapa nilipofikia. Kiukweli nashukuru.
Tuzungumzie hali yako kabla ya kukutana na hii taasisi ambayo imekuwezesha wewe kufikia hapa ulipo.
Hali yangu ilikuwa mimi mbaya sana kwa sababu nimeishia kwanza form 2. Sikuweza kuendelea na masomo kwa sababu kwa changamoto za nyumbani ambazo zilikuwa zinaendelea, kwa sababu ukilelewa na bibi, yani kwanza unakosa malezi ya baba na mama. Alafu bibi sio mtu wa kunini sana, anakuwa kama kidogo anakuachia huru. Alafu shangaa changamoto zilizokuwepo, kwa hiyo tunaanza tena kujihusisha na masuala yao ya wanaume mpaka nikapata mimba. Kwa hiyo hapo ndo kaa mwisho wa shule. Kupata mimba, nikapata mtoto, baba mwenyewe naye akakataa. Kwa hiyo nikaa kipindi kigumu kwangu kwa sababu huyo bibi yangu hawezi kunilea mimi pamoja na mtoto wangu. Kwa hiyo mimi inanilazimu sasa nianze kuchakalika kumlea mtoto wangu. Kwa hiyo kile kipindi kwangu kilikuwa ni kigumu, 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 kigumu. Kwa hiyo naanza kuuza mboga mboga, mboga za majani, nikimbeba mtoto wangu mpaka muda nitakaorudi, tunakula. Kwa hiyo hali ikawa ni ngumu kweli. Kwa hiyo mpaka nikawa nadharaulika na jamii, kila mtu anakufikiria anavyojua yeye, mara mtoto wewe mtukutu, mtoto nini. Lakini hali nilikuwa najisikia, yani mtu angetamani angesema tu ni changamoto ambazo zilitokea za kiuhusiana, lakini ndio hivyo.
Pole sana katika hali uliyopitia. Lakini sasa tukirejea, wewe ulichukuliaje ile hali tayari kwamba unaishi na bibi, umeshapata ujauzito, umejifungua salama, Mungu amekujalia umetoka salama, mtoto unamwachia bibi, ama ulikuwa unafanyaje sasa unaweza kufanya biashara huku una mtoto?
Kiukweli mtoto wangu nilikuwa natembea naye mwenyewe kwa sababu bibi yangu alikuwa anaumwa kwanza. Alikuwa anaumwa, kwa hiyo siwezi kumwachia mtoto. Bibi hawezi kuzifanya kwa sababu alikuwa anaumwa nini, alikuwa anaumwa kifua. Kwa hiyo hawezi kumbeba mtoto. Kwa hiyo mtoto nimbeba mwenyewe, nazunguka na mboga mpaka nirudi, mtoto wangu atakula au njiani, labda nikute uji nitanunua mtoto wangu. Kwa hiyo mtoto wangu naye pia alikuwa hana afya nzuri. Yaani alikuwa afya yake haiko sawa.
Na wakati huo sasa unaanza na biashara ya kutembeza mboga, swala la mtaji ulilipata wapi? Maana najua kwamba swala la mtaji hapo, hasa binti ukibahatika, tuseme bahati mbaya ndio hivyo umepata mtoto ukiwa katikati ya masomo, inakuwa ni changamoto kidogo. Hali ilikuwaje kwa upande wako?
Kiukweli niliongea na mjomba wangu, nikakaa naye chini kwa sababu najua nilikosea, kwa sababu hayo yote ni makosa. Nikaongea na mjomba wangu, kwa mjomba wangu yeye akanipatia msingi kidogo kama tuseme 5,000. Kunipatia, akaniambia nitaona akili yako kama kweli uko sawa au hauko sawa. Kwa hiyo ile msingi ambao nilianza nao ndio huo ambao ulinifungulia mimi biashara ya mboga mboga.
Kwa hiyo ile biashara ya mboga mboga ulifanya kwa muda gani mpaka ukaamua kuachana nayo?
Ile nilifanya kwa muda kidogo mpaka mtoto wangu alipotimiza miaka 2. Nilifanya kwa muda kidogo.
Tuangalie sasa safari yako ya kutoka kuwa mjasiriamali wa kutembeza mboga barabarani hadi kuingia hiki ambacho unachokifanya kwa sasa. Tuanzie hapo.
Baada ya hapo ndo tukakutana na Young and Alive au kikundi hicho tukakutana nacho. Baada ya kukutana nao ndo tukaanza kufundishwa elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo hapo ndo nikaanza kumaki kumbe kuna biashara zingine ambazo mtu unaweza ukafanya. Natengeneza sabuni za maji, sijui dawa za madoa, kutengeneza vikapu, vipochi. Sasa na mimi pale nikaa akili yangu yote nikaa nimeweka pale. Nikasema kumbe ukiingia huku pia kuna faida, kwa sababu ule mwalimu alikuwa anatuambia kuna faida zaidi ukiwa hivyo hivyo kupata soko. Basi nashukuru Mungu kweli. Baada ya hapo tukapata mikopo kupitia Young and Alive ya kujiwezesha sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tulikopeshana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tulipopata nashukuru, nikaenda kununua vifaa ile langu ili niweze kurejesha. Nashukuru biashara ile mpaka leo natengeneza sabuni za maji, natengeneza vipochi na dawa za madoa.
Wateja wako ni wapi hasa ambao unapelekea bidhaa zako?
Sana sana kuna, unajua kupata soko kidogo inakuwa afadhali. Kama hivi hospitali hizi binafsi, kupeleka sabuni hizi za maji na dawa ya chooni. Kama hivi ni pochi hizi, labda kuna mtu anataka akafanye biashara yake labda Kariakoo, anakuambia nitengenezee kiasi fulani labda 10, 15, unatengeneza na kuja kuchukua. Kwa hivyo nashukuru.
Mara nyingi binti anavyokuwa amepata mtoto katika umri mdogo, kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anavitafakari ndani ya kichwa chake.
Especially tukiangalia kwamba ile jamii iliyokuwa inamzunguka, mtazamo hasi wanaokuwa wanamtazama yule binti kama ambavyo umeelezea. Vipi sasa wewe uliweza kumudu akili ya kufanya biashara, akili ya kukumbuka wale ambao ulikuwa unasoma nao sasa hivi wako darasani, akili ya ile jamii iliyokuzunguka? Ni vipi uliweza kumudu hali hii?
Kwanza nilikuwa na uchungu, kwa sababu ukiangalia familia, ukiangalia na ule mtoto, ukija kumwangalia na huyu baba aliokupa mimba hayupo. Ukisema ukate tamaa, mwanao hali. Ukisema ukate tamaa, jamii inakuzunguka pia inazidi kukucheka kwa sababu wanakuona pia ni mjinga zaidi. Kwa hiyo unaona bora ukaze roho ili maisha mengine yaende. Lakini ukisema maneno yapo, tena yanauma. Tena huwezi ukapita mtaa pila, tena mpaka watoto wengine wanakatazwa usicheze na wewe kwa sababu unaonekana wewe una tabia mbaya kwa sababu umezaa mapema. Ehe, maneno yapo. Kikubwa tu ni kukaza roho ili kuendelea na maisha mengine.
Aha. Tusikilize kutoka kwako, maana umekaa unatafakari, alafu kama haupo na sisi, yani uko mbali au ulikuwa unamsikiliza mwenzako anachokizungumza. Sasa tuangalie safari yako wewe baada sasa ya kujiingiza kwenye biashara ya kuuza vitafunwa kama ambavyo mama alikuwa anafanya. Baada ya hapo nini kilifuata na ambacho unakifanya mpaka sasa?
Baada ya hapo mamangu nilimuuguza, maana ilifikia hatua nikae naye nimsaidie, maana alishindwa hata kwa mfano kwenda chooni, alishindwa hivyo vitu nikawa namsaidia. Mwisho wa siku alifariki, baada ya kufariki nikabaki mimi na mdogo wangu.
Pole sana.
Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi bado najishughulisha na biashara hizo hizo.
Kutoka kumuuguza mama, japokuwa sina lengo la kukukumbushia machungu, hatua ya kumuuguza mama mpaka mama anakuacha unabaki na mdogo wako, future yako kwa sasa ikoje? Kipindi kile ukiwa unamuuguza mama na kwa sasa ikoje baada ya kukutana na hawa Young Alive and Initiative?
Yaani nilikuwa tangia nilipokuwa shule nilikuwa na future nzuri, labda niendelee na hivi, yaani baada ya kusitisha kusoma ile nikawa namsaidia mama, ikakatika kabisa. Nikasema subiri hapa nikae hapa nijishughulishe mradi kumsaidia mama na vitu vidogo vidogo hapa hapa nyumbani.
Kwa mfano sasa hivi umetoka tu barabarani au katika mihangaiko yako ukakutana na binti ambaye yeye wazazi wake wanamudu kila kitu, gharama zote za shule, lakini yeye hataki shule, anataka maisha ya mtaani. Ni picha ipi ambayo unaijenga kichwani kwako na ni kipi ambacho unaweza ukamshauri huyu?
Yaani itaniuma sana. I wish ningekuwa mimi nafanyaje. Yaani nitamshauri tu asikilize wazazi wake na ajue na wazazi wake wana nia gani na yeye, ili mradi aepuke na mambo ya mabaya aliokuwa anafanya.
Utofauti wa biashara yako kabla huja kukutana na hii taasisi ambayo imekuwezesha wewe kwa namna moja au nyingine, ambayo umesema kwamba dada ndo alikuunganisha na hii, alikukutanisha na hii taasisi, ni ipi hasa?
Sasa hivi nashukuru Mungu tofauti na mwanzo. Mwanzo kulikuwa na mtaji kidogo mdogo. Sasa hivi baada ya dada kuniunganishia kidogo imekuwa afadhali.
Dada, turejee kwako, tuangalie utofauti wa kule ulikotoka na sasa hivi, unajipambanua vipi wewe kama Asha wa sasa?
Mwanzo sikuwa na elimu yoyote ile. Lakini sasa hivi na elimu juu ya afya ya uzazi. Sasa hivi na elimu hiyo kidogo hiyo ya kujua ili baya ili zuri, hiki nifanye, kipi nisifanye. Sasa hivi elimu hiyo ninayo. Kwa sasa hivi nimekuwa mimi na tofauti sana, tofauti na yule. Yaani sasa hivi kudanganyika, ilikuwa mwanzo. Sio sasa hivi.
Okay. Kupitia biashara yako unaweza ukawasaidia vijana hasa hasa wale akina dada ambao wanapitia nyakati ngumu katika kuyatafuta maisha.
Kwanza kikubwa tusikate tamaa. Hiko ndo kikubwa. Pia tunatakiwa tujiamini kwa sababu changamoto zipo na kila mtu anapitia changamoto. Kwa hiyo pia tusidharau kitu ambacho tunachofanya. Yaani kitu ambacho umejaliwa kufanya, fanya. Kama biashara yoyote we fanya. Yaani usisubiri kwamba labda niwe na mtaji mkubwa, nisiwe na nini, fanya. Hata uwe, yani kama mimi nilianza shilingi 5,000.
Yaani unaweza kuanza hata shilingi 2500. Mimi na imani biashara ni biashara tunafanya.
Kuna yule sasa ambaye wewe umeanza shilingi 5,000, umesema kwamba mjomba alikuwezesha kabla ya kutoka kule na kuja kugeukia huku upande wa pili ambapo umegeukia. Sasa kuna yule ambao pengine hana hata shilingi 100, ni kwa namna gani anasaidika kupitia wewe?
Kikubwa sisi hapa huwa tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu sisi tupo wasichana 25, huwa tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu kama mimi nikisema huwa tunakutanaga kila Jumatano.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mfano kama mimi leo yani wenyewe tunapangiana masomo.
Mhm.
Kama leo bwana tunafanya hiki, leo tunatengeneza sabuni za maji, basi wote tunajifunza sabuni za maji.
Mhm.
Leo tunapika labda keki, basi wote tunafanyaje? Tunajifunza kupika keki, japokuwa vile vifaa vile hatuna, lakini tunatumia vifaa vya kienyeji, tuseme sio labda masufuria, lakini mradi wote tufanyaje?
Mhm.
Tujue.
Mhm.
Ehe, kwa sababu kuna zile keki unaweza ukapiga za kienyeji, kuna zile za mtaani mtaani, zile birthday za mtaani mtaani zile. Ehe, bwana kwa vile najua kikubwa ni ladha tu. Mimi yale ndude ndude yale sio sana huku.
Mhm. Mhm.
Ukipika lile kwenye sufuria lile lakini kimradi laini nzuri, maisha yanaenda.
Mhm. Hao ambao unakutana nao ni wale ambao tayari wameshajisajili katika kikundi chenu au ni kwa namna gani hapa?
Wapo ndio waliojisajili. Yaani kujisajili sio nini, yaani kikubwa sisi tunasaidiana. Yaani ukimwona msichana, yaani msichana ambaye unaona huyu yuko njia tofauti, kikubwa tu ni kumuelewesha.
Mhm. Okay.
Kikubwa ni kumpa elimu. Asifike kule ambapo wewe umetokea. Kwa sababu sisi wote tulikuwepo, wote tuna changamoto na wote tumepitia wakati mgumu, wote kwa asilimia kubwa. Wengi tumefanyiwa ukatili wa kijinsia, wengi katika nini letu, wengi.
Mhm.
Kwa hiyo unapomwona mtu yuko tofauti, yani bora ukae naye chini umueleze. Sisi uoga tupo, hatuna nidhamu ya uoga kumuelewesha msichana mwenzetu ile njia asipite, ajifunze kupitia wewe.
Mhm.
Yani tupo hivyo.
Mhm.
Na ndio maana tukaanzisha mchezo wa kusaidiana, mchezo huu wa mchele.
Mhm.
Mchele tunacheza maharage na mkaa.
Mhm.
Kwa sababu tuko watu tunazidi kila siku. Hatusemi tuko watu 25, kwa sababu 25 ndio watu ambao kama ndo tuseme ndo kama tunajulikana sana, lakini tuko watu wengi zaidi, wasichana tuko wengi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeelewa? Kwa mfano kama hivi tuseme labda tuko watu 30. Kwa hiyo labda kila Ijumaa anatoka mtu huyu mmoja.
Mhm.
Kila mtu analeta shilingi 2000. Kwa watu 30 tuenda kumchukulia mchele labda kilo 20, ile inayofuata tumchukulia na maharage.
Mhm. Mhm.
Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo mtu wa kwanza anatoka. Mtu wa pili hivyo hivyo mpaka watu wanaisha. Kwa hiyo mtu anayefuata na hivyo hivyo.
Mhm.
Raundi inakuja mkaa.
Mhm.
Kiroba chake anaweka ndani kwa ajili ya nini? Kusaidia familia, kwa sababu sisi wote tumezaa katika umri mdogo.
Mhm. Mhm. Nifahamu sasa hapa kwenye huu mchezo mmesema kwamba mnaanza kati ya wale idadi ya wale watu ambao mko kwenye ile kikundi, tunaanza tunanunua maharage tunampa huyu, tunaenda kwenye mkaa mkaa. Ni katika kwa namna ipi ambayo mnafanya zoezi hili?
Kuna mwingine, unajua watu tuko tofauti tofauti, wa hali tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna wengine uko chini sana, kuna wengine ndio hivyo kidogo afadhali. Sio wote wote tuko hapana. Kuna mwingine anakuambia mimi hela yangu ya mchezo, kwa sababu tunaenda kwa awamu kama nilivyokuambia.
Mhm.
Labda mwingine ikifika zamu yangu kupokea, mimi nichague kama mchele kilo 10 nipatie hapo hapo na maharage hapo hapo nipatie na mkaa.
Mhm.
Kwa hiyo inawezekana.
Oho. Mhm.
Kuna mwingine anakuambia labda mimi mkaa ninao kuanzia.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukanipatia maharage na mchele.
Mhm.
Kuna mwingine anakuambia bana hela yangu yote nifanye nini? Ninunulie mchele. Awamu inakuja labda nitanunua na maharage. Awamu inakuja labda nitanunua na mkaa. Kwa hiyo hivyo. Kuna mwingine naye ajipangia.
Ni magumu yapi ambayo ukiyakumbuka leo hii hutamani mtu yoyote ayapitie?
Magumu ni mengi sababu cha kwanza mtu ulikuwa unasoma vizuri tu, alafu ghafla kitu ambacho kilichokukatisha masomo ni mimba. Kwanza lile swala ni gumu, alafu sasa nyumbani, kwanza ikawa changamoto kwanza nyumbani. Mpaka bibi akawa analia sana, mimi sura yangu naiweka wapi, yani ushanitia aibu, yani sijui nini, yani yale mambo akawa mengi. Familia akaona sasa hapa, sasa wengine wakaanza kujitenga. Mimi sitaki uje kwangu kwa sababu ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu, sijui na nini. Mtaani tena ukitoka tu nje nayo maongezi hayo hayo, usipite dakika mbili, usicheze na mtoto wangu wewe yule, yani ikawa changamoto mpaka mtu kutoka nje sasa unaona shida, unasema mimi sura yangu naiweka wapi? Kwa changamoto ni nyingi, unadharaulika.
Mhm.
Unadharaulika sana mpaka siku ambayo mtu anajifungua, mpaka wanakuja taasisi inatuelimisha sasa Kimbembe ikawa inakuja kwenda katika zahanati, kwenda kupata hizo huduma Za nini?
Mhm. Mhm.
Za uzazi wa mpango.
Mhm.
Hapo ndo kaa changamoto. Kwa sababu hospitali zetu hizi ukienda kukaa nje unajulikana, Amina yule.
Mhm.
Si unanielewa? Mhudumu yeye anakuuliza, wewe mtoto umekuja kufanya nini?
Mhm.
Umekuja kwa wewe hapo ulipo uweze kwa uzazi wa mpango? Si nini? Toka.
Mhm.
Si unanielewa?
Mhm.
Unatoka. Na ukishangaa mimi ni binti.
Mhm.
Si unanielewa? Sawa nitafanya biashara lakini kuna ile hela nyongeza, tunasema hela zinanyongeza. Kashapita mkaka, mimi siwezi, hatuwezi ndo tukakataa tena, tuwezaje? Kwa hiyo mtu kashakutongoza tayari, ndio ushamkubali.
Mhm.
Kila siku atakuwa anakupa hela yake, sio kweli.
Wakati huo sasa unaenda zahanati, ulikuwa unaenda kwa mantiki ipi na nani alikushauri kwamba uende zahanati?
Tukana na sisi bado nini?
Ni wadogo.
Wadogo. Sasa tukawa tunaogopa.
Kipindi hicho ulikuwa na umri wa miaka mingapi kama unakumbuka?
Si 15 nikaa naogopa.
Mhm. Mhm.
Yaani kwa sababu ukiingia mule ndani unauliza kwanza mtu anaangalia juu mpaka chini. Wewe umekuja kufanya nini?
Mhm.
Huduma nini? Kwa uzazi wa mpango. Kakwambia nani?
Na wakati hakuna mtu yeyote anayekusindikiza, ni wewe tu unatoka nyumbani unaenda.
Si ni ushajiamini, tushaambiwa, tushapewa elimu kwamba ukienda kijana ujiamini, si nini, nishajiamini tayari.
Okay.
Sababu na mimi nahitaji kufika malengo yangu.
Mhm.
Sasa nitaendelea kuzaa mpaka lini?
Mhm.
Na siwezi, sijui njia zingine na nishaelekezwa ndo hizo. Kwa sababu nikienda kule ndo hivyo natimuliwa. Sijajizuia, sijafanyaje. Sijadharau, nikasema kwa vile kule anatimua acha tu. Naenda kufanya tena mimba.
Mhm.
Kwa hiyo hizo ilikuwa changamoto.
Unafikiri ni wapi jamii inakosea katika kuangalia vijana ili waweze kufikia ndoto zao?
Tuseme elimu. Elimu hamna. Labda sasa hivi kidogo afadhali, lakini elimu chache sana.
Mhm.
Wachache sana waelewa, wachache sana sio kweli.
Elimu ya nini sasa?
Elimu hizi za afya uzazi, kwa sababu hata mzazi mwenyewe kukaa na mtoto wake kumwambia changamoto, kumwambia ulimwengu jinsi ulivyo, huku hamna.
Mhm.
Yaani mama akae na wewe akwambie mwanangu umekuwa utulie 1 2 3, hamna. Anakuacha tu, ukiharibikiwa sasa anaanza kukutukana, anaanza kukusema na kukupiga.
Mhm. Mhm.
Kumbe yeye ni wajibu wako kukaa na wewe pia, na yeye ni mmoja kukupa wewe elimu.
Mhm.
Huku hamna. Wengine hawaambiwi. Si unanielewa? Kwa hiyo yaani elimu inatoka, sijui mimi sisi elimu inatokaje tokaje.
Mhm.
Lakini elimu inahitajika sana.
Mhm.
Sana sana.
Mhm. Sasa nyinyi mmepata mwanga kutokana na yale mapito ambayo mmeyapitia, lakini sasa hivi mmesimama. Lakini kuna wale vijana ambao katika jamii zetu tunazoishi, kuna vijana ambao pengine wao wanaona uoga fulani wa kufanya kitu fulani, na wewe umeshasema kwamba uthubutu ndio unaotakiwa. Unafikiri hawa vijana wafanye nini waache kukaa kulalamika? Pengine wengi wao sio hata mtaji, wana mtaji lakini wanaona aibu ya kufanya kila ambacho wanaona kwamba akifanya hiki hapa, mimi ni msomi, mimi sijasoma. Vipi uondokane na huu mtazamo hasi?
Kikubwa wajiamini. Alafu wajitoe. Hakuna mtu aloanza akaweza. Hamna. Ila tu ajiamini, ajitoe. Basi.
Kuna wale watu ambao wanachukulia mtazamo hasi kwa watu ambao pengine ndio hivyo wameshaingia kwenye, tuseme kwamba wameingia kwenye changamoto ya kusitisha masomo kama nyinyi, kama ambavyo umeniambia kwamba ulipata ujauzito ukiwa kidato cha pili, lakini huyu tumeona kwamba yeye kwa bahati mbaya alipofika kidato cha nne alishindwa kuendelea kutokana na changamoto ya kifamilia. Kuna wale watu ambao wanawatazama watu wanaokatisha masomo katikati, wanawatazama kwa mtazamo hasi. Una kipi cha kuambia dhidi ya hawa watu?
Kwanza wasiwe hivyo, cha kwanza. Alafu cha pili waangalie kwa mtazamo mwingine pia. Alafu pia inahitajika elimu kwao, kwa sababu wakipata elimu zaidi na wakaelewa kitu gani ambacho kinaendelea, mimi nadhani hata huo mtazamo wao unakuwa unapotea, kwa sababu kama tuseme kama mambo ya uzazi wa mpango, keka kijitu na mambo kinatembea mwili mzima, tena mvumo upo. Lakini mtu ukipata elimu unajiuliza kinatembeaje tembeaje. Sasa kikubwa ni elimu, wapatiwe elimu.
Ni kipi sasa unacho cha kuambia jamii kwa ujumla kupitia kila ambacho umekipitia wewe? Na sasa hivi tunaona kwamba wewe sasa hivi umebaki unamlea mtoto wako, na haya yote unaweza kwa sababu umewezeshwa. Kuna wale ambao hawajawezeshwa. Nataka sasa kusikia kutoka kwako jamii ambayo inawatazama hawa watu, ambalo ndio kundi ambalo unalotaka kuona sasa.
Kwa mimi binafsi kikubwa ninachoambia jamii kwamba yani kama ninachoambia vijana wenzangu kwamba nao pia wajiamini, Wajue kama wanaweza, wasichukulie changamoto ndogo ndogo labda zinazowapitia kama sema atashinda, mimi sitoweza. Hapana, wapige moyo konde, waweze kufanya kitu na wamtumaini Mungu, wajue kama ipo siku nitafanikiwa.
Uso wako leo hii una nuru baada ya kufikiwa na hawa Young Alive and Initiative. Lakini kuna taasisi ambazo hazijawafikia na kuna vijana pengine hawajafikiwa wakaweza kupata elimu ya kuwasaidia kuwa na mwamko wa kuweza kupiga hatua tena. Baada ya kuanguka amesimama, ameweza kupiga hatua. Ni kipi ulichonacho cha kuambia hawa taasisi ambao wapo lakini kuna vijana ambao hawajafikiwa wanahitaji kufikiwa ili na wao waweze kuamka tena?
Kwa kikubwa tu waingie na mitaani, wajue changamoto zaidi kuliko nini kuishia tu juu juu hivi, kumpigia labda mtendaji, mtafutie vijana sijui 10 wanaitwa wale Ashura, Hadija, sijui nini, mnaitwa sehemu fulani, waingie ili wajue kujua changamoto za wasichana, waje kujua shida zote zinazokabili wasichana, na watapata wasichana wenyewe kabisa walengwa.
Tufahamu sasa, mtazamaji ambaye anatazama kipindi cha Vijana Club atakupataje? Pengine anatamani kupata pengine ushauri au chochote kile ambacho anachokitaka kupitia wewe, anakupataje?
Si ndio hivyo tupo, kwa sababu si hapa tumejiwekea ile nini ya kupigiana simu, labda mtu fulani anataka au mwingine anakujua anakufuata nini hivyo, sababu na sisi wenyewe tunajitafutia wenyewe masoko, tunaenda, unataka sabuni hizi hapa, kesho napitia hela yangu hivyo, wewe unataka sabuni nachukua na kuachia hivyo. Kwa hiyo mtu akitumia, unajua ubora wa kitu kinaonekana. Mtu akitumia sabuni yako kesho lazima atakutafuta. Ehe, dawa madoa mtu akiona hii haijachakachuliwa atakutafuta. Kwa hivyo.
Una kipi cha kuiambia taasisi ambayo imekuwezesha wewe leo hii umesimama na tunaona kabisa una nuru ya maisha tofauti na ambavyo nilitarajia kwamba ningekukuta?
Kikweli nashukuru sana sana sana. Yaani nashukuru kwa kuniwezesha, nashukuru kwa kunipatia elimu, kwa sababu elimu pia ni uwezeshaji, kumwezesha kijana. Nashukuru kwa kweli kwa kuniongoza, kwa sababu wametuongoza kutoka katika njia hii kwenda katika njia hii, tusifanye hivi, fanyeni hivi. Yaani tulikuwa wengi tulikata tamaa, lakini sasa hivi kila mtu hayupo vile alivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu yupo tofauti. Ujinga utake mwenyewe, elimu ushaipata. Ukitaka kurudia makosa huo ni ujinga wako mwenyewe, kwa sababu kila kitu, kwa sababu kama mimi hapo kwenye rubuni ufanye kazi, nitake tu mwenyewe. Lakini kunifanya kama vile nilivyokuwa vile, sasa hivi nitakushangaa, kwanza nitaona huna jipya.
Asante sana, niwashukuru kwa muda wenu. Mtazamaji wa Tumaini Television, hao ni vijana ambao wamepitia changamoto mbalimbali za maisha, lakini wameweza kusimama tena kama ambavyo umesikiliza kupitia mazungumzo yetu. Tamati ya kipindi cha Vijana Club ndio maandalizi ya kipindi kingine. Nyuma ya kamera alikuwa Dule Evans, la kwangu jina ni Edvesta Tarimo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.